Leo tulikuwa na ziara ya kamati ya Bunge, kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira ambayo tumetoka Njombe kuangalia mradi wa Liganga na Mchuchuma, lakini pia na miradi ya mashamba na viwanda vya chai pale Mufindi, na leo hivi tulikuwa tumekwenda Bagamoyo, lakini pia na tukamalizia hapa Benjamin Mkapa Special Economic Zone hapa Mabibo. Lengo kubwa la ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kwa leo ilikuwa ni kujionea, kwanza kuelewa vizuri tunaposema EPZA kama taasisi inasimamia EPZ, inasimamia na SEZ ni nini, lakini ya pili kuna miradi ambayo serikali ilishaingia. Benjamin William Mkapa Special Economic Zone ilishajengwa hapa, ikamilika mwaka 2010 na tukawa tunavutia wawekezaji wengi kuja, wakikuja kujionea wawekezaji ambao wapo na fursa ambazo zinapatikana. Bahati nzuri kuna viwanda viwili vimetembelewa hapa. Kimoja kinatengeneza suruali za jeans, naita hii suruali ngumu ambazo soko lake kubwa ni Marekani. Kwa hiyo tunatengeneza suruali tunapeleka Marekani kupitia kiwanda kikubwa kabisa tu ambapo kuna wafanyakazi zaidi ya 3,000 vijana wadogo kabisa ambao wanatengeneza hizi nguo na masoko ni makubwa kule nje. Kwa hiyo kamati imejionea wenyewe, wameona faida ya uwekezaji huu, lakini pia na viwanda vinginevyo saba ambavyo vipo vinafanya kazi kwenye eneo letu hili. Lakini pia kamati imefurahi baada ya kuona ule mpango wa Special Economic Zone au ukanda maalum wa uzalishaji kule Bagamoyo ambao ulikuwa na miradi mingi pale ndani. Mradi wa kwanza ni Industrial Park, kuanzia kwenye eneo la Zinga kuteremka huku barabarani kuteremka chini kwenye kijiji cha Zinga kule kuelekea kule baharini. Lile eneo tayari kuna viwanda vimeshaanza kule, kuna leseni 11 tumeshatoa kule. Kwa hiyo viwanda viko kwenye hatua mbalimbali. Viko viwanda viwili tumetembelea leo ambavyo vinafanya uzalishaji kabisa, kikiwemo kiwanda ambacho kinatengeneza kinaagiza bati, malighafi ya bati na wanazitengeneza vizuri na kufanyia coating ya rangi na mitindo ambayo makampuni yanayotengeneza mabati haya ndio wananunua kutoka kwao. Lakini kuna kiwanda kingine cha kwa ajili ya nyama ya samaki ya kupeleka Ulaya na kingine ambacho kinajengwa kwa ajili ya kuchinja ng'ombe ili tu kuuza kwenye masoko ya ndani na masoko ya Ulaya pamoja na nchi za Gulf na viwanda vingine ambavyo viko kwenye hatua mbalimbali. Kwa hiyo kamati imejionea leo msukumo mkubwa wa ujenzi wa viwanda kupitia programu hii ya SEZ na EPZ, lakini pia na wakapata hamasa sasa waheshimiwa wabunge kujua kwamba mradi mwingine wa kwenye eneo la Bagamoyo ambao ni ICT Park, kuna nyingine ilikuwa ni Logistics Park, kuna nyingine ilikuwa ni residential area, lakini kulikuwa na eneo la port na watu wengi watakumbuka ule bandari ya Bagamoyo ambayo ilikuwa ni moja tu kati ya mpango mpana wa hilo eneo ambayo mazungumzo na yule mwekezaji tulikwama kwa sababu mwekezaji alikuja na masharti magumu ambayo tuliona kwamba hayana maslahi kwa nchi, lakini tukasema bado milango iko wazi, kama atakuja na masharti mazuri zaidi na timu ya serikali ikakaa ikaridhia, basi tutaweza kuruhusu mradi kuendelea. Lakini kuna maeneo mengine ambayo tulikuwa tumeyatenga kwa ajili ya maeneo ya kibiashara, commercial zones, na pamoja na eneo la utalii. Bahati nzuri upande wa bandari pale wenzetu wa TPA, mamlaka ya bandari, walilipia fidia pale ipo, lakini kuna eneo lingine kula la viwanda nini tulilipia fidia kama serikali. Kuna eneo lingine ambalo halijalipiwa bado, ambalo serikali ipo kwenye mchakato wa kuona kama tuendelee sasa kulipia ili mradi tuulinde, au labda ni maeneo ambayo ya kuyaachia ambayo sio lazima kuyakamata kwa sasa kama mradi bado utaonekana kwamba hauna mwekezaji kwa sasa. Kwa hiyo kwa kweli kamati ya Bunge wamefurahi na wametoa pia hoja zao mbalimbali ambao watakuja watatushauri serikali katika baada ya majumuisho, lakini pia na katika Bunge ili kujua namna ya kusukuma mbele sasa ujenzi wa viwanda baada ya kuona kwamba kumbe programu hizi za SEZ na EPZ kumbe ni chachu katika kuvutia viwanda kwenye nchi yetu.
Nashukuru.